Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu tena mdau wa habari, asante kwa kuendelea kutuamini. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na wewe ambaye bado haujasubscribe tunakuomba chonde chonde bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha hupitwi na habari yoyote ambayo inazidi kutrendi mitandaoni. Kuna vitu vingi sana ambavyo vina trend huko mitandaoni, Twitter, Instagram na Facebook pamoja na Thread, ambavyo ni muhimu sana wewe kuvijua time to time. Na kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha linapotokea jambo tu mapema sana unalijua ni lipi linaloendelea huko mitandaoni. Siku ya jana, moja ya trending kubwa sana kutoka kwenye live performance ya Alikiba pale kwenye jukwaa la Simba Day ni mavazi aliyotupia King kwa mfanano fulani hivi wa koti alilokuwa ametupia kufanana na koti la msanii wa Bongo Flava Marioo, jambo ambalo lilizua gumzo na watu mbalimbali kutia maneno, wengine wakidai kwamba King ni kama alimwazima Marioo nguo, kitu ambacho ni impossible, na kwa kweli haikuwa hivyo, kwa sababu koti la Alikiba na la Marioo ni makoti ambayo kwa kweli yana mfanano ndani yake, lakini sio koti moja. Mimi nimejaribu kutafuta ukweli sana about vazi la King na lile la Marioo, na kwa kweli ukiangalia vizuri hayo makoti mawili utaona kuna utofauti mkubwa sana. Kwenye hiyo picha ambayo tumekuwekea hapo, tumefuatilia sana ili watu waweze kuamini, kwa sababu kuna wengine mpaka leo hii walikuwa bado hawajaamini kwamba koti la Alikiba na koti la Marioo ni makoti mawili tofauti, licha ya kwamba vimetoka kiwanda kimoja, lakini ni makoti ambayo design yao iko tofauti, kuna vitu kadhaa imepishana. Kwa hiyo sio kweli juu ya yale yanayotrend mitandaoni kwamba Alikiba alichukua nguo ya Marioo kwenda kufanya nayo live performance siku ya Simba Day. Achana na hilo, kuna hili pia ambalo leo limeanza kuwa gumzo mitandaoni, ikiwemo moja ya wasanii maarufu hapa nchini IDRIS SULTAN aliposti kupitia Twitter na akashare pia hiyo screenshot yake kwenye upande wa Instagram, na amepokea comment nyingi, wengine wakimrushia hadi matusi juu ya kile ambacho amekifananisha kati ya mavazi ya Alikiba na mavazi ya Marioo. Jana wengi walistukia sana nguo ya juu, hichi kikoti ambacho kilikuwa kama na michano chano fulani hivi, ilikuwa kama ina mikia mikia hivi. Watu walistuka kwa upande huo, wakawa jambo likawa kubwa sana, gumzo likawa kubwa, watu wanajiuliza vipi, imekwaje tena, mbona kama huu mkoti wa Marioo ndio huu mkoti wa King, hapa imekuwaje? Lakini sasa leo bwana amekuja na jambo lingine sasa kwenye upande wa Instagram na Twitter. IDRIS SULTAN yeye ameshare tena picha nyingine akiwa ameambatanisha picha ya Alikiba ya jana pale Benjamin Mkapa Stadium na kuambatanisha na picha nyingine ya Marioo, ambayo sasa kwa picha zake hizi yeye IDRIS SULTAN anaonesha kwenye upande wa viatu. Anasema hata kwa upande wa viatu pia kiatu alichovaa Alikiba ni kiatu cha Marioo. Lakini yeye sasa baada ya kushare hii picha ya Kiba na Marioo, yeye ameandika ila kipige rangi wasije kukushtukia. Hivyo ndivyo alivyoandika IDRIS SULTAN kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter. Ameandika hivyo baada ya kutweet kwenye Twitter ndo akapiga screenshot akaja kupost kwenye Instagram. Aliandika ila kipige rangi wasije kushtukia. Kiatu alichovaa Alikiba na kiatu alichovaa Marioo inaonekana ni viatu ambavyo ni kama vimefanana hivi, ni kama vimetoka kampuni moja, muundo ni mmoja. Lakini kiatu cha Marioo ni cheupe, kiatu cha Alikiba ni kiatu cheusi. Sasa hapa IDRIS SULTAN anasema kwamba Marioo alimwambia Alikiba kipindi anampa hicho kiatu, alimwambia Alikiba ila kipige rangi wasije kustukia. Hivyo ndivyo alivyoandika IDRIS SULTAN kwenye posti ambayo ameposti Alikiba na Marioo akiwa ameambatanisha picha zao na kutoa hiyo comment yake. Sasa baada ya IDRIS SULTAN kuweka hivyo kupitia Instagram, naona comment ni nyingi sana za wadau hapa, wengine wakicheka kwa sababu IDRIS SULTAN kama unavyojua ni mshikaji mwenye maudhui ya kuchekesha sometimes, na ni mwigizaji ambaye anafanya serious movie ambaye amekuwa akiwakilisha vyema nchi ya Tanzania kimataifa. Pia anafanya vizuri sana kwenye series mbalimbali za kimataifa, anashirikishwa sana IDRIS SULTAN, lakini pia ni mshindi wa Big Brother kule South Africa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana status kubwa sana kwenye tasnia ya uigizaji hapa nchini Tanzania.
Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter na Instagram, baada ya Idris Sultan kushare hiyo posti, mashabiki wamemjia juu, wengine wakimind kwelikweli juu ya hichi ambacho amekiposti Idris Sultan. Mimi naomba unipe nafasi ya kuzisoma comment zisizopungua 5 ili tuone wanasemaje mashabiki juu ya hichi ambacho Idris Sultan amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter. Comment namba 1, kuna mshikaji anasema, kwa hiyo unamaanisha Ali kavaa kiatu cha Marioo na akaweza kutembea? Ile kauli ya ila ukivaa kiatu changu hautembei ilikuwa sio kweli au? Hivyo ndivyo huyo anauliza. Unajua kuna kwenye ngoma moja la Marioo ameandika acha niitwe mlevi, acha niitwe popo, ila ukivaa kiatu changu hautembei. Sasa jamaa hapa anauliza, ina maana ile kauli ya Marioo kwenye ule wimbo wake ilikuwa si ya kweli au vipi? Kuna jamaa hapa anauliza, Marioo alishasema ukivaa kiatu changu hautembei, si unaona jana mfalme hadi kachana suruali yake? Kwa hiyo kidesign unaye ni kama anacheka juu ya caption ya Idris Sultan. Kuna mwingine hapa anasema, nadhani Marioo ndo kamwelekeza Kiba aliponunua hizo nguo na viatu. Huyo ni shabiki mwingine ambaye yeye anatoa maoni yake baada ya kuona hii posti ya Idris Sultan. Kuna mwingine anasema, ila kaka wewe ni mkorofi sana, kwani kuvaa alianza ni Marioo peke yake? Anahoji. Huyu anasema hivyo ni vitu tofauti, kama hamna ya kuongea ni bora mnyamaze. Yeye anamwambia Idris Sultani, kama hauna content nyingine ya kuongelea achana na kumsema Kiba kwamba amechukua vitu vya Marioo na kwenda kuvitumia, mavazi ya Marioo kaenda kuyatumia kwenye live performance kubwa kama ile ya Simba. Hapa kuna huyu anasema bora angeacha hiyo rangi nyeupe tu, cause hiyo black sasa imetoka kama kiatu cha shule. Okay. Kuna huyu hapa anasema ila Ali angevaa nomo, tushamzoea hayo, sio mambo yake, ndio maana hakuwa comfortable, ila huyo fundi ahukumiwe siku 10 bila kula. Kwa nini uzi utatuke katikati? Unajua jana pia gumzo nyingine kwenye ile live performance ya King Kiba ni ile swala suruali kuchanika hivi, pale katikati ni kama suruali ilichanika ki design. Kwa hiyo hilo nalo pia lilienda sana viral, watu walikuwa wanalizungumzia sana, watu wanasema inakuwaje, mbona nguo ya Kiba imekatika hivi? So huyu anasema ni vyema yule fundi cherehani aliyemshonea Alikiba yule, kama ni fundi cherehani, kama ni designer wa aina gani, basi aweze kuhukumiwa. But suruali ya msanii kukatika stejini, mi nadhani ni jambo la kawaida sana, sio Alikiba. Asake wa Nigeria ni majuzi tu tumeshuhudia na yeye kwenye live performance ya kwake kichanika, lakini haswa kuchanika kwelikweli, sio kama ile ya Alikiba. Yani ile ya Alikiba ilitatuka kidogo tu, ya Asake ilichanika yote akiwa kwenye stage, na lilikuwa ni jambo la kawaida kwa sababu hata nguo ikishonwa kuwa ngumu kiasi gani haijamaanisha kwamba haiwezi kuchanika au kukatika. Kwa hiyo lile lilotokea on stage ni ajali kama ajali zingine tu, na ya Alikiba ilikuwa ya kawaida sana. Baada ya hao ambao wamecomment, hawa ni kama walikuwa wanaunga hoja hivi swala la Idris Sultan kumuongelea Alikiba hivyo, lakini kuna mashabiki wengine wale wenye hasira kali. Kama kuna huyo hapa ambaye amesema, bro, we nimekuwa nikikufuatilia sana na nimekuwa nikikuamini sana, na kwa kweli hapa nchini nilikuwa namshabikia Alikiba na Idris Sultan kwa upande wa waigizaji, lakini umeniangusha sana katika hili. Kuwa na heshima na adabu, huyo ni mfalme na sio mtu wa mchezo mchezo kumletea hizo mambo za ovyo. Kuna mwingine alisema hapa, Alikiba ni mtu fulani pisi sana na asiyependa kumaindiana na watu. Ni bora Idris ungefuta hii posti yako, maana sio nzuri, japokuwa wewe ni mchekeshaji, lakini hapa ni kama umepita kiwango. Kuna mwingine hapa naona undokatisha kweli yani. Huyu amesema, Idris Sultan, popote nitakapokuona hujua na makofi 5 kutoka kwangu. Huwezi kumvunjia heshima mfalme, huwezi kumvunjia heshima mfalme afu mimi nikakutazama hivi hivi. Hii haikubaliki. Kuna mwingine amesema, Idris, kama umeshindwa kuigiza hacha hizi mambo za ovyo. Huyo ni mfalme na sio mtu wa kumchezea mchezea, sio mtu wa ovyo kama mlivyo na watu wenu wa ovyo au wakina Domokaya. Hizo ni baadhi ya comment kutoka kwenye page ya Star wa filamu hapa nchini Idris Sultan. Ni kuomba endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Mimi naitwa Nondo Official, follow me on Instagram ili tuendelee kuwa pamoja zaidi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,